Habari ya wakati huu, takriban miezi 5 imepita tangia ni posti useful trick zinazohusiana na masuala ya simu zetu kiganjani. Sitaki kukupotezea muda, ila kulingana na maombi ya watu wengi wameniomba niwaelekeze ni jinsi gani wanaweza wakazilinda akaunti zao dhidi ya watu ambao wanaposti au wanawatagi pornographic katika nini, katika akaunti zao. Sasa kwa wale ambao wanamiliki page za Facebook, basi huu ni muda sahihi ambao unaweza ukajifunza mambo mbalimbali yanahusiana na namna gani unaweza ukaikinga akaunti yako isidhuriwe na our hackers kukutagia vitu ambavyo wewe hauvihitaji. Sasa direct kupitia akaunti yangu nitakuelekeza. Miezi kadhaa nyuma iliyopita kumekuwa kuna posti nyingi sana na lawama nyingi sana kwa watu wakilalamika juu ya tags ambazo zinapita kwenye akaunti zao zikionyesha baadhi ya video chafu. Okay, ngoja tumwangalie huyu hapa. Huyu mwana anaitwa Sali Waraha, umeona? Kwa hiyo zilipita kama hivi unavyoona video mbalimbali ambazo sizo, na akaandika maneno "Hey guys, sorry kwa yeyote ambaye alipokea tags zisizofaa kutoka kwenye akaunti yangu. Someone alihack account but everything is okay." Kasema okay, lakini still bado tags za uchafu zikiendelea katika akaunti yake. Sasa usichoke kwa kufuatilia nini ambacho nataka nikuelekeze, hakika kitakuwa na faida katika akaunti yako. Sasa nini ambacho unaweza ukakifanya ili uweze kuilinda akaunti yako dhidi ya mifumo hii ya uchafuzi katika akaunti zetu za Facebook? Kitu unachotakiwa kufanya, njoo katika profile akaunti yako hapo juu kama hivi inavyoonekana, njoo katika setting. Okay, utakuja mahali palipoandikwa profile setting hapa kama hivi inavyoonyesha akaunti yangu. Utakuja katika mahali pameandikwa profile and tagging hapa panapoonekana. Sasa kama unaweza weka setting kama mimi nilivyokuwa nimeweka setting za. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka kama mimi nilivyoweka, lakini ukiachana napo, sehemu ya chini kuna sehemu ya tagging. Hapa ndio sehemu muhimu sana katika kutagi. Unaweza ukaona na kuuliza "Who can see post that you are tagging in your profile?" Yaani mtu anapokutagi katika profile yako, unataka kila mtu aone au unataka baadhi ya watu waone? Kwa hiyo wewe chagua baadhi ya watu waone au watu wote waone. Mimi niliweka everyone. Mtu akinitagi kwenye akaunti yangu basi yeyote anaweza kaona kilichokuwa kimetagiwa, lakini unaweza ukabadilisha hiyo option. Ukishuka chini kuna sehemu imeandikwa "Review post that you are tagging in before the post appears on your profile." Hapa ndio sehemu muhimu zaidi, kwa maana sehemu hii ukiweka on, ukiweka hapa on, inakupa uwanda mpana wa wewe sasa utakapokuwa umetumiwa posti au mtu yoyote amekutagi, wewe ndo unakuwa na maamuzi ya kuverify ile tagi yake ionekane katika profile yako. Sasa hizo video ambazo wengi mmekuwa zikiwakuta, sio kwamba mimi hazikunikuta, zilinikuta, lakini option yangu hiyo baada ya kuiweka on ilikuja kwa mfumo huu. Mfano unaweza ukaona Sali Waraha tag you is hapo, alinitagi mimi. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinaonekana kwamba automatic vilijitagi ni hivi ambavyo unavyoviona vyote, nao ni upuuzi. Umeona tagi ya jamaa hii hapa kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo mwenye maamuzi kwamba hiki kionekane kwenye akaunti yangu au kisionekane ni mimi, sio mtu mwingine. Kwa hiyo ukiweka hiyo option inakuruhusu wewe kuamuru nini unataka kionekane. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya posti za watu mbalimbali ambao wamenitagi. Sasa let's say labda nikisema add to profile, huyu jamaa atapia na ataonekana katika nini? Katika profile yangu. Let's say nikasema okay. Kwa hiyo ina maana ile posti imeshakuwa added kwenye profile yangu. Kwa hiyo mtu yoyote akirudi kwa profile yangu akiangalia ataona kile ambacho amenitagi huyu chali. Kwa hiyo umeona ile posti ni hii hapa inaonekana, wakati mwanzoni haikuwepo. Kwa hiyo na remove tag na confirm kwamba sihitaji tag ya huyu mwamba ionekane katika nini, katika akaunti yangu.
Hamna, ndo
Kwa hiyo hiyo ndio njia nyepesi sana ambayo tunaweza kuitumia katika kulinda akaunti zangu. Najua nimechukua muda wenu dakika nyingi, lakini hii ndio njia pekee ambayo inaweza kufanya salama dhidi ya akaunti yako ya Facebook usiweze kupostiwa au kutumiwa upumbavu wa aina yoyote. Nini ninachoweza kusema, kama hauja subscribe basi subscribe katika chaneli yangu hii SN Grafx ili usiweze kupitwa na useful trick mbalimbali ambazo nitakuwa nawaletea. Asanteni na nawakaribisha SN Grafx.